Ubalozi wa Ujerumani nchini Tanzania umekabidhi msaada wa vifaa mbalimbali vya muziki kwa Chuo cha Sanaa za Muziki DCMA kwa lengo la kuendeleza sanaa za muziki visiwani Zanzibar. Katika mazungumzo na KTV katika viwanja vya Mapinduzi Square, naibu balozi wa Ujerumani nchini Tanzania George Herreira amesema ubalozi wa Ujerumani unatambua mchango wa muziki katika jamii na kwamba kutoa msaada huo ni kuwainua vijana kijamii na kiuchumi.
We see a lot of the former students from DCMA, from the academy, perform basically in music festivals worldwide.
Tunawaona wanafunzi wa zamani wengi kutoka DCMA wakishiriki matamasha mbalimbali duniani. Kwa hiyo wanatambulisha vionjo na ladha za muziki wa asili wa Zanzibar.
And they bring the music of Zanzibar, the fusion of Zanzibar and new modern music, the heritage of Zanzibar into the world.
Kwa upande mwingine wanajiongezea uzoefu ambao huweza kurudi nao nyumbani na wenzao wakaweza kujifunza kupitia wao.
That's wonderful. That's one thing. But on the other side, they also gain a lot of experience that they can take back home. DCMA has enormous potential when it comes to Zanzibar.
DCMA ina mchango mkubwa kwa Zanzibar na kuna mengi ya kufanya hapa, zaidi ukija kwenye upande wa maendeleo ya jamii ya sasa na vizazi vya baadaye, na ndio maana tunajivunia kuunga mkono harakati hizi.
There's a lot that can be done here, especially when it comes to the development of the society, of the young society, of the next generation, so to say. And we're very happy to be playing a part in that.
Awali katika hotuba yake kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale Dr. Amina Ameir amesema vijana wengi wa Zanzibar wameweza kujinasua kiuchumi sambamba na kujiajiri na kuachana na vikundi viovu baada ya kujiunga na vyuo vya muziki hususan DCMA.
Kwa kiasi kikubwa kuweko kwa kumbukumbu hizo za mziki wa asili kutatanua wigo wa uhifadhi wa kumbukumbu mbalimbali za kiutamaduni ambazo ziko Zanzibar. Kabla ya ufunguzi wa shughuli hii maalum ya kupokea vyombo vya mziki, napenda kwa mara nyingine tena kushukuru uongozi wa chuo kwa kazi zao nzuri za uhifadhi, na pia napenda kuwapa nasaha wanafunzi wa chuo kuvitunza vyema vyombo hivi ambavyo watakabidhiwa hii leo, kwani vyombo hivyo ni nyenzo muhimu katika kuendeleza muziki wa asili wa Zanzibar na wa nchi za jahazi katika bahari ya Hindi. Mwishoni kabisa, bila kupoteza muda, napenda kuwashukuru waandalizi wa shughuli hii.
Kwa upande wao, wanafunzi mbalimbali wa DCMA walioshiriki hafla hiyo na kubahatika kutumbuiza walizungumza na KTV wakiwa na haya ya kusema.
Tunavyoona mziki wetu wa Kizanzibari, ni lazima Wazanzibari tulinde utamaduni wetu, tusiige tamaduni za kigeni. Huu utamaduni wetu ni mzuri na unaleta manufaa, una pesa nyingi sana kwa nchi za pesa za kigeni.
Kuadhimisha show ya mwisho wa mwaka leo tumekuja kama sisi mimi ni kama mwanafunzi na miaka miwili sasa hivi. Tumekuja kuadhimisha hapa na tumezindua vyombo vyetu hapa tulokabidhiwa na ubalozi wa Ujerumani.
Nikiangalia kwenye vifaa naweza kusema havitoshi, kwa sababu vifaa vya mziki naweza kuzungumzia kama ni elimu. Elimu kila unavosoma unaambiwa elimu haina mwisho. Kwa hiyo na hata hivi vifaa kila muda, yani kila unapopata vifaa vingine ndo unapata idea ya kuwa upate na kifaa chengine ili kwa ajili ile taaluma uliokuwa nayo izidi kutanuka. So, kwa hiyo mi naweza kusema kuwa vinasaidia kwenye asilimia fulani na sio kutosha kabisa, kwa sababu kila siku watu wanazaliwa.
Kubwa kwa Wazanzibari na Waswahili kwa ujumla, wanachukula music kama music, mtu anakuona muuni, anaweza kukufikiria vingine vyovyote, lakini hapana, si kweli. Uhuni unaokuwa unaufanya pale wewe mwenyewe unavyoamua kuufanya.
Kubwa ni kwamba leo ni siku ya uzinduzi wa vyombo ambavyo tumepewa kama msaada au zawadi. Ya, ndo hivyo, ndo kikubwa ambacho kimetukutanisha hapa leo, na vile vile kuwaonesha watu hasa Wazanzibari ni kipi ambacho tunafanya pale chuoni.
Uwepo wa chuo cha muziki cha DCMA visiwani Zanzibar unasaidia kwa kiasi kikubwa kwa vijana kujiajiri kimuziki na kujihakikishia maisha yao ya baadaye.